Na upole binti kisula mkale wa mapozi nisiyopenda makuzi, mnajiita wakombozi kumbe warembo vikojo.
We mtoto, sasa nikwambie, kama kwamba ni kwenu hakuna watu wazima kama mimi au hakuna kubwa kama mimi, hapa nitakuadabisha. Mpumbavu mkubwa.
Halo! Halo, sasa kuosha samaki ndani kwa kitu gani?
Ustaarabu, adabu. Mtu kama anaambiwa polepole asikie anataka nini? Kichambo.
Mmenielewa? Katika safari yenu mlotembea, sijui mmeenda wapi, safari yenu hamjapotea, mmefika hapa ndo Kigoma.
Unasemaje? Kama angekwepa mume wa kwako wewe, matatizo yako na mumeo usingekuja kutuambia. Upo nyonyo.
Kwa hiyo na nyie mnachonifurahisha mnamchamba mpaka anatakasika.
Niache huko.
Baby, baby, ona, baby nisikilize basi.
Nenda huko wewe. Kwenda. Nini? Nini? Tena. Usinionyeshe kidole. Usinionyeshe kidole. Usinionyeshe kidole. Mwanamke wewe. Nenda huko.
Baba bwana, mimi kule uliponituma kwenda kufanya umalaya ugoni ule nimeibiwa, kwa sababu kama mimi nimemfundisha mwanangu Amina kuibia wewe na babako akakufundisha wewe ukaaba ili uende guest na wanawake.
Sikiliza basi, sikiliza basi kwanza. Ananing'ata. Nisikilize basi mke wangu. Nisikilize ananing'ata. Majirani. Nisikilize basi baby. Nisikilize basi kwanza. Nisikilize basi.
Nawe kelele. Senye domo kanya manyongeza. Kelele. Katafute mkorogo huko ujichubue.
Zurula na dude lote ili mee uko kote huko na zurula na. Tena kazurula na madude, sio dude moja, madude matano.
Ndio unavyojidanganya. Wewe mtu mzima muda wako ushaisha. Hapa mjini utakie, katafuta sehemu ya kukaa. Eti na wewe una kundi. Una kundi hili? Ili nalo kundi. Wenzenu wanapokuja kusuta wanavaa madera.
Alidhani akienda Ulaya atakuwa mweupe. Oya we, kunguru afugiki.
Mtu mzima ovyo, una haya, hujui vibaya. Mwana alana mjuka subhana, mwana aluka mparamia ukuta, hela upo duniani unatafutwa pande zote, haupo mshenzi mmoja.
Huyo mimi sio kumsaidia. Huyo asaidiwi huyo.
Mganga mbele yuko kwa ajili ya kusaidia binadamu.
Huyo mtoto mpumbavu, hana akili afu ana maana yote.
Nia yangu kubwa ni kumsaidia katika kipindi hiki kigumu.
Hilo ulishokoza hilo, litaka kutokea lote ile ni juu yako mwenyewe. Mimi usinihusishe, nimekwambia.
Kama ni jeuli unaona hapa unaonewa na fedhuli, nenda katafute kwako. Kajenge uhame hapa. Tena nataka nikuone marufuku kumshika au kumtia mkono. Mama yenu kutwa anatembea kama nini? Hana riski hata anakuletea humu ndani. Una hema nini? Au bwabwa kula eh. Tizame kwanza. Unakuja nijazia mapaka mwenyewe unakwenda utafikiri unatembeza sale ya mauridi.
Nakuomba Nerea, sitoe mimba yangu we. Una ananifua nguo.
Bahati yako ningekuadabisha vizuri leo.
Sasa sikiliza, hii dunia hii. Dunia iko hivi. Kama mumeo hana hela, we ni mtoto mzuri. Mwanamke siku zote halali na njaa hata siku hii moja, na wala hawezi kuchujuka hata siku hii moja.
Sikia wewe nikwambie. Mnaelewa? Nikitoka haikuhusu, nikiingia haikuhusu. Wewe umeshindwa kufanya kutafuta hela kula. Sasa wacha mimi nikakutafutia hela kula. Tena nakwambia hivi Kipupwe, nimekuchoka, sikutaki, sikupendi. Ondoka kwenu. Wewe una kwenu.
Mimi sihusiki na mimba yako. Wewe mtafuta kumpelekea hiyo mimba. Mwenye mimba yake anajijua.
Mke wako sasa, yeye mwenyewe hataki kukaa mbele. Yule bwana wao nini? Anamweka nyuma, anakaa nyuma. Hataki kuonekana onekana. Sasa na wewe ukienda vile unaweza ukaekwa nyuma vile vile. Ni si kitonga, unaishi kwa kitonga tu.
Kwa wewe mwenyewe pia ukipanda unawekwa nyuma.
Wewe mimi si wewe siweko nyuma mimi wewe. Mimi hapa nakaa mbele. Kwanza sijawahi kupanda lile gari, tunaongeaga tu nje hivi different.
Umeona kazi hiyo? Haya ndio maisha. Izagazaga ndo kama hiyo. Ungekataa kwenda ingekuwaje?
Si ingekuwaje?
Umeona? Maisha kusaidiana hii dunia. Ukipotea mwenzako anakuongeza sawa.
Hamna kuta anatemea mate, anatemea mate.
Mwache temea mate.
Natema mate.
Ukitema mate mimi maji nakunywa afu nakuwa nimekula mate yako.
Mbona mnapenda makelele asubuhi? Si ameisha na nyamaza ameisha.
Wewe unidedenda stemi mate.
Shemeji Nuru, umefikia wewe kuongea understood maneno kama hayo?
Yaani simpendi kwa sababu na mabwana zangu ambao nawapenda. Kwanza wana gari, wana hela. Mwanaume gani asiokuwa na hela? Mimi ndamwangalia mwanaume asiokuwa na hela. Hana mbele wala nyuma.
Nini?
Naomba wewe kaka. Naomba.
Haina haja ya sabuni. Naomba uinuke ukadeki choo.
Maji ya chumvi haya.
Na nimeujambia.
Una haya mazingira tu ya Uswahilini bwana. Wewe nimebunge lazima nijiheshimie bwana. Nikiwa taki bungeni unafikiri nitaongea sauti nyenye nyenye nyenye, hakuna. Lazima ni bungeni natulia Mheshimiwa Spika. Kwa heshima na taadhima.
Boda boda. Mama.
Safi, karibu.
Naomba nipeleke Vingunguti.
Vingunguti sehemu gani?
Stendi afu mitaa nyuma nyuma pale. Sio mbali na stendi.
Ah, basi hamna shida, karibu.
Bei gani?
5,000 tu utanipa.
5,000. Mimi naenda 2,000 kila siku.
Ah, dadangu 2,000 hailipi.
Bwana, 2,000 mdogo wangu. Usijue hela yenyewe ipo kwa ngumu.
Kweli vile. Kweli vile dadangu, mimi sikuficha wala nini.
Basi nakupa 3,000.
Ah, bado hailipi dadangu.
3,000. Kwani mbali unafikiri?
Dada, basi sikiliza.
Nakupa 3,000.
Kwa sababu una kauli nzuri dadangu, kitu nilichokupendea. Ongeza 500 tu.
Ah, 500 sina mdogo wangu, nitakupa 3,000.
Alafu wewe dadangu wewe. Poa, panda tena. Tayari. Tayari.
We.
Tayari.
We. Dele dele dele. Hapo hapo.
Ah, dadangu. Kila kupitisha.
Mwenzangu nakwambia hapo hapo naona hata unielewi. Umesema shilingi ngapi vile?
Ah, wewe usijali dadangu. Kweli vile, usijali kabisa.
Jamani.
Usijali. Yaani kama nimekusaidia tu dadangu.
Asante.
Kuna kitu nataka nikwambie, sijui utanikubalia.
Kitu gani?
Sema usije kanichukulia mimi muuni.
Sema nitakukubalia wala usiwe na wasiwasi. Swala gani?
Yaani kama kuna uwezekano dadangu, nilikuwa naomba unisaidie namba yako ya simu.
Namba ya simu. Haina shida hiyo namba tu. Haina shida. Haina shida. Andika namba yako na kubipu.
Kweli hata siamini.
Ah, nini?
Utanibipu kweli?
Na kubipu. Jiamini, umeleta paka huko nisikubipu. Ha. Ah.
Hii hapa.
Poa. Ni sefu na Dele.
Sefu Dele. Naitwa Dele.
Tasifu Dele. Dele. Na ingekupigia unasema dada Dele. Yaani mimi dada yake Dele, wewe si Dele. Ehe. Basi poa.
Poa dadangu.
Dele. Bye. Bye bye.
Haya haya. Se. Hivi tutarudi na hela kijijini kweli kwa staili hii? Haki ya Mungu kazi ya bodaboda siachi.
Kwa hiyo bwana mama, ndo kama hivyo mimi nilivyokuambia mkweo, kuna vitu bwana, kusema ukweli mtu unakaa unafikiria, japokuwa wenyewe unaambiwa ndoa ni kuvumiliana. Lakini mama, kusema kweli mimi nimevumilia mpaka sasa hivi imefikia hatua kwamba naona kwa uvumilivu imepita. Sasa nikaona hii sasa hii vikizidi ni mno. Vikizidi ni mno mamangu. Wewe kwa mfano juzi kati hapa mama, katika mizunguko yangu nimemkuta kasimama uchochoroni, yuko na mwanaume. Yuko na mwanaume mama uchochoroni, mke wa mtu unakaa uchochoroni. Kama wangekuwa hawana hela ya loji, wangenifuata mimi, ningejitolea nikawapa hela ya loji kuliko kufanya mambo yale kila mtu anamuona. Mimi naonekana kama mpumbavu katika maisha.
Hapo hapo. Hapo hapo. Sasa kukutana na huyo ulivyokuta na huyo mwanaume kwani ni tatizo?
Ni tatizo.
Sana kusaidia.
Mama, labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi kitu ambacho kimenileta sasa hivi, kama kungui wake yupo, tumchukue tumpeleke kwa kungui wake, akapakwe piko zile, akapakwe hina, akafanya ile, kwa sababu inavyoonekana hakufundwa vizuri. Kwa sababu matatizo kama haya mimi siwezi kupeleka kwa mamangu mzazi, lazima nimlete hapa nyumbani mamangu. Wewe naye ujue mambo anayoyafanya mwanao. Unajua sasa hivi hakuna maisha ya kupigana pigana. Mimi mambo ya kupiga pigana yake mimi siwezi. Naweza nikampiga nikamsukumiza akaangukia uchogo, nikapelekwa jela mimi hapa, nikaja nikafungwa mpaka watu wakija kuchunguza kwa sijaua tayari, nikija kutoka nina midevu kama Hamita kwenye Hamza Kanuni.
We kazi zako zenyewe za mawazo. Leo una kazi, kesho huna kazi. Hasa mwenzio anakusaidia 50 kwa 50. Beijing. Ukichanganya 100 Beijing inaitwa. We ukienda ukitafuta ukikosa, yeye akienda akitafuta akipata mnakula. Uongo kweli?
Kwani mama wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 40.
Ah, sawa, ndo tatizo. Kwa sababu kama una miaka 40 mwanao ana miaka 21, inaonekana ulimzaa ukiwa na miaka 19. Sasa hata serikali yenyewe inasema jamani, msizae na umri mdogo. Ndio maana mama akili zake sawa na mtoto, mtoto akili zake sawa na mama.
Umekuja kunitukana sasa.
Asikuja kukutoka.
Umekuja kunitukana, sikumfunza. Leo nije nimfunze. Kwa umeona leo hii ngoja nikamtukane yule bi mkubwa mpaka anikome. Umekuja kunitukana, nashukuru, asante. Mafiga matatu ndo wanaopika sufuria.
Mafiga matatu wanapika sufuria umeona wapi? Hairuhusiwi mwanamke kufanya vitu kwa vitu kama hivyo.
Mbona wanaume mnaoa wake watatu mpaka sita? Wewe unaona hatari Amina kuwa na wanaume watatu? Sheria wanaume hawa watatu. Na bado na mpango wa kumuongezea ngoma inayokuja na muongezea mmoja yeye wanne basi.
Kwani hiyo dini yenu ya
Mtu mwenyewe kazi ndio maana yake, mtu mwenyewe kazi huna, kuja kila siku makelele tu, mkwe hata siku leo uniambie kidila iki hapa mkwe wangu vaa kuja kuniletea mdomo. Bebe bebe bebe. Nashukuru kwa kuja kunitukana.
sio kutokana, nimekupa true love.
True love la wapi? Nashukuru kwa kuja kunitukana.
Ndio mrekebishe mwanao.
Na ulishawahi kuona figa moja linabandika sufuria?
Inawezekana. Mbona shetani ana jicho moja? Wewe lakini mama, nimegundua kwamba naye kidogo una matatizo katika ubolangata.
Ndio maana nikakuzalia yule mkeo ambaye na akili zake zinafanana za kwako wewe uliokuja kunitukana mkweo asubuhi.
Na bado mli wako sio mzuri na mtatukana sana na wake zenu msipojirekebisha.
Haina shida, kawaida sana.
Sio kawaida sana mjirekebishe.
Tujirekebishe vipi sasa?
Una akili.
Asante mkwe, wewe ndo mwenye akili.
Ah, niambie baba.
Vipi ndugu yangu?
Shwari mwanangu.
Kwema?
Kwema ndugu yangu.
Kama kawa.
Appearance yako, intelligence yako, jinsi unavyoonekana kuanzia kimavazi, macheni cheni haya, macheni, masaa, masimu, jinsi ulivyo. Yani mwanangu una muonekano yani kama unafanya kazi saluni Sinza, tena saluni za Sinza. Yani mtu hawezi kuamini baba kama uko hapa kwenye genge unauza dagaa.
Unajua nini ndugu yangu? Sasa hivi digitali, sio zamani unauza biashara mtu unakuwa mchafu, unanuka nini, yani unapaka miunga. Sasa hivi digitali bado tumebadilika, unakuwa msafi na wateja wanakuja, yani unakuwa wanakupenda. Wewe usema duka lilipojaa?
Mambo ya kingamuzi hayo, mambo ya digitali hayo.
Kingamuzi?
Si digitali? Digitali si kingamuzi, si mfumo umeletwa na vingamuzi. Yaani si mambo ya kisasa, yani kwamba inakwendea utakuja kusikia mtu anakuja kununua mafuta hata anaenda kukaangia dagaa au samaki kama teknohama.
Kwa mwanangu. Wewe mwanangu maneno yako jua unachaga njia panda.
Ushaelewa mwanangu? Yaani jinsi ulivyo, yani muonekano, yani ndo mambo ya kidigitali. Alafu chengine baba, kuna msanii mmoja unafanana naye.
Wapi hapa hapa Bongo?
Hapa hapa Bongo, huyo msanii huyo anaitwa nani yule? Kuna nyimbo yake alimba Meushukia acha tamaa seba seba seba. Nani yule bwana yule? Suma Mnazareti.
Suma Mnazareti.
Yule wa Lunduno yule, mmefanana kinoma mwanangu.
Kweli eh?
Yule si na nini na nini.
Bwana leo baba mbwembwe nyingi.
Na nini na anaifana hip hop yule bwana. Kinoma noma mwanangu, copy na light yake kama COSOTA.
Au sio? Baba, mimi nakujua. Stori zako hizo za propaganda. Wewe mtamu.
Alafu mwanangu, katika watu ambao wanaweza nikasema mwanga kijana ni wewe. Mtaa na wachawi huo.
Mwanga? Hapa mwanangu noma mtaa huu.
Mtaa mwanangu unachuma ulete, lakini baba umekomaa mpaka kiduka sasa hivi kina sheheni, kilikuwa yani kilikuwa kidogo dogo, lakini sasa hivi kinakuwa inakwendea watu wanaweza kasema inaelekea kwenye supermarket au baba shop, wewe unakuja kuwa mini market kama kimini.
Mpaka sasa hivi usimwona duka lilivyojaa. Baba shop. Nakuamini?
Mini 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 ni mini ni mini.
Wewe bwana maneno yako kuja hapa bwana. Ongea maneno ya maana bwana.
Sasa baba, naona umeweka kibiriti hapo kwa ajili ya special ya wavuta sigara.
Hichi hapa si unajua ukigusa tu walete.
Hapo umewakomoa, kuna mwingine anawasha sigara anawashia pembeni hivi, mara kajifanya anakwepa upepo, ngoma anaweka hivi, yule kanunua pikipiki.
Ameondoka nacho. Kile cha kwanza wewe ndio ulichukua kile.
Mimi na sigara baba, how much? Which is which? Toka lini mimi ukaniona nimevuta sigara?
Kumbe sio wewe.
Mimi siwezi kuvuta moshi bwana. Yaani mimi kwa mfano kama ningekuwa navuta sigara ningekuwa na vizia yale magari ambayo yakienda katika milima ile chechem yale huku chechem huku kwenye exhaust kuna toa moshi chechem, naenda pale pale nachukua ule moshi navuta na utolea puani, alafu ningetafuta tekniki na uvuta ule moshi na utolea kwenye masikio.
Kumbe una Du.
Nakuja na utolea kwenye masikio na kuja kutolea hapa kwenye utosi. Hapa kwenye utosi ukioga mchana maji si yanaingia sipako wazi, ndio maana mtu akifungwa haruhusiwi kuoga au kuweka maji hapa Natolea kwa hapa.
Kwa hapo pako wazi.
Pako wazi hapa, ndio maana mtoto mdogo unabwika bwika anavalishwa kofia. So unaona pako wazi hapa.
Bwana baba na unajiongeza.
Ushaelewa mwanangu, tuachane na hayo. Mwanangu mimi nimekuja nimekwama. Yani nilikuwa nakuanzia mbali. Ushaelewa baba, mimi nimekwama, mtoto wa kiume, tuongee kiume mshikaji wangu. Ushaelewa bwana. Mimi nimekwama, hali yangu sio nzuri.
Unaumwa? Mbona body ipo vizuri baba?
Simaanishi body baba, unanipiga piga naumia. Unajua mimi hapa nimelegea legea. Mwanzo mwili wangu umekaa kike kike, sitaki kubonyezwa bonyezwa hivi.
Kweli unaonekana.
Mwili wa mapenzi huo.
Mwili wa?
Mapenzi. Mimi ukisikia daktari wa mapenzi nimeimbwa na mzee Yusufu ndo mimi.
Ndio wewe.
Ndo mimi hapo.
Unajitahidi.
Sasa mwanangu, nataka unikopeshe kilo 1 ya unga na kilo 1 ya mchele. Na mshindo wangu baba nikiupiga mwanangu huo mshindo huo, nikienda nikiushindua huo mwanangu inaweza nikapata kitu kama kwenye 70 hivi au 90,000. Nakuja mwanangu na kumwegea mwanangu huyo hela yako unaonidai, tunamalizana, maisha yanaendelea. Wewe ndio jembe langu baba, kimfacho mtu chake.
Leo baba hapana. Sikopeshi kabisa leo. Daftari pale limejaa madeni yako. Bani deni niongeze deni. Deni niongeze deni. Deni niongeze deni. Utalipa lini madeni yako?
Yaani yote kwa sababu si hela nyingi, ni kama 27,000 au 26 hivi.
Kwanza unakumbuka nakudai bei gani? Shilingi ngapi?
26 kasoro 27.
Yaani unasema sasa yaani ni hela ndogo, kitu kama 27,000 28. Hela ndogo eh? Kwa kweli ndogo kwa sababu unajua kunitia hasara kila siku ndogo. Sio unavyoona hivi ndugu yangu kiduka kimejaa. Mimi mwenyewe nakaza, nakomaa.
Kwa hiyo wewe utake kuni
Yaani hapo baba sio wewe yeyote atakayetia mguu hapo.
ukopesha.
Sikopeshi kabisa. Unanitia hasara kila siku tu. Tukopeshe tukopeshe.
Kumbe mimi nilikuwa najiuliza kwa nini watu wanatafuta jini la chuma ulete. Sasa lile mimi nakofanya mwanangu na nafanya fanya mchakato, naenda nanunua jini la chuma ulete na kuja natembea nalo.
Wewe usinitishe wewe.
Natembea na ilizi.
Washakuja mabibi hapa.
Mimi na rafiki yangu ndo anajua waganga kuliko watu wote, anaitwa Makungu huyo. Nikienda nikimchukua huyo mwanangu na akinigeia ilizi lake, nakuja hapa na kuwekea kopera.
Kama wewe una makungu mimi na mapropela.
Mapropela. Ndio utajua kama ni propela shaft au ni propela kama
Ufanyi lolote hapa wala ufui dafu.
sifuida.
Tena utashindwa.
Hizo benki zinakopesha.
Au ushasema benki sio hapa, hapa sio benki. Kiduka chenyewe kinakufa na watakataa hapa ukope. Watu wengine bwana.
Rocky. Upo.
Nipo niambie.
Mambo.
Shwari niambie.
Hiyo 35,000. Nini sasa?
95 umeweka shingoni?
Kawaida tu, mbona watu milioni wanavaa mguuni, wanaikanyaga chini.
Mwenzangu. Mwenzangu uko vizuri, niambie.
Mshwari vipi?
Sasa unang'aa, mtoto ng'ari ng'ari, sikuelewi.
Sasa umecheki kiduka kimependeza, mwenyewe itabidi nipendeze. Ndio maana nina wateja wazuri kama nyinyi, watu wazuri.
Yaani, mimi mzuri eh?
Ah, wewe uko vizuri sana.
Kweli?
Yaani she's my beauty girl, sijui na nini wenyewe sijasoma, lakini uko vizuri.
Sana. Ai, nimependeza.
Watu.
Za siku nyingi.
Ah, siku nyingi safi. Mbona sikuoni siku hizi?
Nipo.
Wapi?
Sema bwana wangu yule unajua ndio hivyo ni bana bana, ila ndio hivyo nipo.
Shemeji anakubana bana. Ah, yule naye unajua wivu.
Mwenzangu.
Kijaga hapa basi mwenyewe ajishawashawa, unajua labda ile Rockstar nini anaweza akachukua mzigo kumbe me yangu mate, yangu macho.
Yaani. Hapo mzuri yani.
Kweli eh? Kushinda mzee.
Sasa wewe mzuri mbona unavyopendeza. Yaani wewe uko sexy, so yule kajaja tueleweki.
Kweli eh? Kwa hiyo mimi niko vizuri.
Uko sexy
Niko strong mapenzi yani.
sana.
Yaani hapo tu niachi, tuko pamoja. Niambie.
Yaani mwenzio leo nimekuja hapa. Nataka unikopeshe vitu. Nikapike maanake yani. Hata sielewi. Nataka unikopeshe.
Nikukopeshe.
Nazi nataka.
Haina shida. Nazi na nini?
Nazi. Alafu karoti niweke.
Nazi, karoti.
Nikusaidie? Niweke.
Shika vizuri.
Yaani wewe mimi
Nyanya ucha. Nazi, karoti
karoti, nyanya.
na nyanya.
Hizi hapa zinatosha. Hizi afu nyanya zako ni nzuri sana.
Nyanya zangu nzuri. Ah, mimi na nyanya poa sana.
Huu udongo umeleta lini?
Udongo huo leo huo.
Kweli? Karoti umeniwekea?
Karoti ngapi?
Karoti.
Moja.
Hizi hamna zote.
Chagua unayotaka. Zote.
Zatosha.
Na hoho bado.
Hoho, alafu nataka na hivi hapa vitunguu.
Swaumu.
Tufahamu vizuri hivi. Unaangusha angusha na wewe.
Ah, si unajua kitete.
Yeah.
Siamini leo kwa sababu wiki nzima sijakuona hapa.
Yaani.
Basi moyo unaenda hivi. Kingine?
Mikate sijui.
Mikate.
Alafu asubuhi kesho nitakuja.
Ah, mikate yapo hiyo sio mizuri.
Sio mzuri.
Sio mizuri.
Basi kesho asubuhi nitakuja.
Kesho eh? Hamna noma. Usikose wasikupita. Unajua na usio.
Pakisha kuza hivi muda ukiendaenda nitakuja.
Yaani mimi ukijaga hapa hata kama usiponunua, moyo wangu yani unakuwa baridi.
Sasa hujawahi kuniambia.
Sasa nitakwambiaje wakati unapita kule naogopa, unajua unaweza ukasema kabla hujasemeshwa unaona kama vile unajishaua, unajua? Lakini leo nimesemesha bii niseme. Hapo usio na wasiwasi. Kesho kutwa utapojisikia utaleta hela. Bado nini?
Kesho naja kuchukua vingine.
Sikia sasa. Hii hapa hii nimejitolea. Hapo hili deni ila hii mimi nimejitolea tu ndo ukanywe.
Asante.
Si unajua vitu nani hiyo? Au sio?
Yaani wewe.
Yaani wewe ukija gabo usiogope hata kama huna hata 100.
Yaani una roho nzuri sana Rocky wewe.
Ukija niambie tu Loki. Ah, na bila kuwa roho nzuri huwezi kuendelea. Au sio? Si unajua tena?
Yaani watakukoma.
Ehe, sasa baba leo nataka nikupe vitu leo kutoka kule kwetu Pembani.
Umekumbuka kwenu sasa.
Pembani huko.
Ehe.
Kule.
Twende baba, twende.
Yaani hapo nishakula nishashiba hapo. Nishakeka kitumbo changu nasikia vitu vyaanza. Halindwa mke, halindwa, halindwa mke na wanawe. Halindwa mke, halindwa, halindwa mke na wanawe. Mwaka nilio safiri na Bwanjuma, matango yangu mawili kaya chuma. Kambaki wasikia vitu vya ting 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 ting. Bala, bala baba bala.
Kwa hiyo tumbili kana matango yako ni hapo.
Kaya chuma hapo. Kaya chuma ubilongo ita
Yaani bwana ukianza mambo nyumbani kwenu ya kuvuka maji yale unaacha hoi.
Kweli lakini hivyo vitu vyatokea Pemba sehemu gani hivyo?
Aha.
Kuna sehemu inaitwa Ilami Cheni.
Baba we.
Ilami Cheni kuna sehemu inaitwa Tumbe. Tumbe. Tumbe hapo kuna panyikani nyikani, kikunguni kunguni, kikaliwa kaliwa huku. Alafu ukija ukivuka tena Ilami Cheni wenyewe kuna sehemu inaitwa Kiuyu. Cha Mbuyuni sijui kiu cha baba huko. Kuna vitu.
Baba wewe mkali. Yaani ukipiga vitu vya nyumbani kwenu vile. Yaani kuna ladha fulani inakuja yani konki.
Kuna vitu. Sema hatunayo. Hatunayo.
Nasi. Uko wapi baba?
Baba nipo, lakini kama sipo.
Uko wapi? Wapi baba?
Ndugu yangu shida hizi.
Yaani hapa muda wote nyinyi mnaongea lakini akili yangu iko mbali kabisa na nyinyi. Yaani nipo kivuli tu hapa ndugu yangu Mtata. Haki ya Mungu.
Kwa maana yake yani hapa wewe hapa ipo bodi yako, wewe mwenyewe hapa haupo kabisa yani.
Yaani hapa iko bodi yangu tu, mimi sipo, niko mbali baba. Shida.
No.
Baba kuna matatizo.
Pole.
Ndugu yenu na shida.
Ipi hiyo?
Baba. Sinampata ule mori? Shemeji yenu yule kile kidemu changu.
Cheupe dawa, cheupe dawa.
Wala. Baba juzi kaniletea taarifa moja ya kushtusha moyo wangu.
We.
Nasi O A E I O mimi na mimba.
Mtume.
Sasa kinachoniumiza roho masuala ya mimba, mimi sasa hivi maisha yangu mabovu.
Ndio.
Nikiwaza tuzae nitamlisha nini huyo mtoto? Nikisema atoe matatizo bin shida. Kitu gani cha kufanya ambacho kuweza kumalizana naye? Yaani yeye yani sijui hata nifanye ndio nigande tu.
Ah, kushaumia alo.
Baba hilo janga, hilo janga.
Na kushaumia, yani kushaumia.
Sasa nasi unafikiria hapa mtaishi ishi vipi ndugu yangu? Kwa sababu mazingira halisi yako mwenyewe unayafahamu. Pale kitu lako jinsi kulivyokaa pale baba una meza, una kijimkeka chako cha kulalia kile. Haya mnaishi vipi? Tufanye ndo mfano sasa ndo kajifungua mwanao wenyewe, ndo mnakaa pamoja, mnakula nini, maisha ya kuungaunga ndugu yangu. Bora vile kwa nakuja tu unafanya mambo yako mwenyewe tata anaondoka, ilikuwa fresh kidogo. Jinsi ya kula wewe na mtoto, jinsi ya kulala panachimbika bila jembe ndugu yangu. Cha kufanya baba ule umtimue mazima.
Wallahi amala sirembe, wala sitereweshe.
Unamtimua mazima na unamtimua vibaya vibaya mno.
Unajua huko kwenda kuzaa huko mbona uko mbali? Mimi nawaza labda nimwambie hata atoe, lakini sasa nataka kutoa. Mimi hela sina.
Wewe una nini wewe?
Wewe kwenye kutoa mimi sikushauri ndugu yangu. Kwenye kutoa sikushauri. Kwa sababu gani ndugu yangu? Kinachotoka ukifanya kitu kimoja hapo, ukisema uruhusu swala zima la kutoa ili unapata dhambi. Dhambi yote kwa sababu ndio umeongea atoe. Kikubwa cha kufanya ili uepuke ile janga ndugu yangu, unatakiwa ule umtimue mazima. Akija na mkazio unamtimua mzima mzima ili dhambi uepuke.
Mtata. Mtata, hemu ngoja kwanza. Unajua swala kukaa na nyinyi hapa kumpaka kuwahadisia nyinyi ni kwamba mimi naamini nyinyi ni wanaume wenzangu na mnaweza mkanisaidia angalau hata robo ya mawazo au hata mawazo kamili.
Ndio.
Ushanielewa?
Yeah.
Nyinyi fikirieni kwamba naweza kutatua vipi ile tatizo?
Yaani sisi tumetumia njia ya wepesi kwa sababu tumeangalia maisha yako ambayo unayoishi na wewe ni swaiba yetu. Tunajua jinsi tunavyoishi. Kama nilivyokuambia hapo awali, jinsi tunavyolala mwenyewe, jinsi tunavyokula kula, tunajua jinsi tunavyoungaunga. Ukisema mtu yule bibi na mimba yake pale ndui mnakaa mpaka mtapojifungua, maana yake huna babu wa kumlisha. Na ndio mimi nikasemaje, kama inawezekana umtimue kwako pale sikanyage ili jambo liepuke, si ndio hivyo baba?
Kweli.
Hamna njia nyingine hapo.
Nimtimue.
Hamna njia nyingine hapo, umtimue tu. Akikaa pale janga baba. Mimi nakwambia.
Yaani kwamba sasa hivi hayupo nyumbani unajua. Yaani kwamba sasa hivi hayupo nyumbani. Ushanielewa? Yaani si kwamba nakaa naye. Yaani sikai naye isipokuwa ndo juzi kaniletea hizo taarifa
Ndio hapo ndo pa kumtimua yani.
kwamba akija nimfukuze.
Kwa maana yake kwa sababu shampa ujauzito tayari, akija atataka kae.
Kumbuka tumetoka mbali, alafu unakuja kumkataa dakika 90 kama vile ataka moyo unajua.
Baba ukikubali janga hilo.
Na kazi unayo jamaa yangu.
Mimi siwezi kukubali. Mimi naungana naye yaani naungana na wewe bwana.
Asante baba.
Haki ya Mungu mimi.
Mama. Mamkwe. Bimdi.
Hey.
Haya, nimekuja mwanangu.
Nani?
Jamani, kukaa kote sauti pia huijui.
Baba huyo.
Mama.
Ujambo.
Jambo shikamoo.
Marahaba mzima.
Ah, salama nashukuru. Tumeamka salama.
Wema.
Kwema. Ndo nimekuja hivi. Mama.
Nashukuru kwa kuitikia wito. Mimi nimekuita mkwe wangu. Nimeona mwenzangu kuja mpaka kule. Imekuwa mtihani. Juzi tulienda, nakumbuka ile shoot tulienda juzi ile. Nakwambia nikacheza, nikacheza, nimecheza, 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 nimecheza. Yaani baadaye nimecheza sasa. Si nimekanyagwa. Si unaona hapa? Nikaumia. Nimeshindwa kuja kule. Leta ujumbe, ndio maana nikapiga simu, nikaambia Amina akwambie. Ehe. Mwanangu nilikuwa nakwambia hivi. Na shughuli mango. Ushanifahamu?
Nishakuwa.
Kwa hiyo nikuja nikuombe kitu kimoja tu, mruhusu mkeo twende wapi? Shughulini.
Kwa hiyo mama, wewe umenitoa asubuhi asubuhi, nimeshindwa mimi kupiga upolo wangu wa wali na maharage, nikafikiri mamangu unaniita labda kuna matatizo huku mama mkwe labda ama unaumwa ama ni vipi. Kwa hiyo umenitoa nyumbani ili uje kuniambia habari kwamba unamuombea ruksa mke wangu mwende kwenye ngoma.
Sasa kwani mwanangu hicho ni kitu kibaya? Eh?
Kwa hiyo unaona hilo wewe sio tatizo.
We mama, juzi umenipigia simu, umekuja umemchukua mke wangu, umeenda naye kwenye ngoma, nimelala peke yangu, mimi sijapiga kelele, nimetulia kabisa, nimekausha. Leo tena mama, hata siku 3 4 5 hazijafika, unataka tena umchukue mke wangu mwende tena kwenye shughuli. Mambo ya mama hadi lini? Yaani wewe unaniita huko, ukiniita hapa mimi uje kuniambia vitu vya maana mzazi wangu. Eh?
Sasa mwanangu, yani hivi nikuulize labda swali. Ningekuja nikamchukua Amina bila ridhaa yako, si ungeniona mimi sio mstaarabu?
So msalabu ningekuwa naona akili, na hakuna sheria kama hiyo ya kumchukua mke wa mtu uende naye popote, na mimi mke wangu siwezi kukuruhusu. Wewe juzi mmeenda, nimelala peke yangu. Umeshaelewa bwana, nimelala peke yangu kabisa juzi. Leo tena mchukue mke wangu mpeleke Mango huko, sijui Mango, sijui Msanga hiyo, si ndo Msanga Marumbo hiyo, Vikumburu mpaka kwa Libibi, umpeleke tena mke wangu huko kwenye mambo yenu yangu. Mama bwana, mimi leo sitaki hata sitaki kwa
Mkwangu, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie mkwangu. Siku tatu tu baba, siku tatu tu. Si siku tatu tu mwanangu, mnusu unaenda kukaa siku tatu tu.
Kule hawezi kwenda na sheria hiyo hakuna umchukue mke wa mtu kilazima. Ni lazima mtu mwene mke wake akubali.
Mkwe siku tatu tu na wewe.
Hakuna cha kubali, kwa sababu mimi nimeshaongea na wewe vizuri. Swala la mke wangu kumchukua kwenda kwenye ngoma silitaki, na nilifikiri unanitia jambo la msingi, kumbe
Kama hutaki kwa hiari yako na kuja kuchukua kinguvu, kwa sababu nimekuomba kwa hiari mkwe wangu siku tatu tu hutaki, hasa nikufanyeje?
unanitia ujinga mtupu.
Na kuja basi huko huko hiyo kesho tuongee vizuri. Hiyo siku tatu utanipa. Na kununulia hata kidude kinini kile. Najua wewe ndakupata wapi, utaniruhusu tu. Tusende wenyewe tukajimwage, tukajiachie. Kisa Amina kaolewa, ndoa bongo.
Sasa mbona unalia? Sasa yeye mama unakuja unalia na mimi unakuwa unaniliza. Kuna nini mama yangu?
Marehemu kafa, marehemu.
Hii dunia imeisha jamani. Marehemu kafa tena?
Marehemu
Hey. Kwa hiyo mama unatakaje? Hebu nisema basi, maanake mimi sielewi mamangu, unavyolia na mimi unaniliza. Kwa hiyo mama nyewe mmekuja zumuni nini?
Utakuja kumchukua Amina.
Ah, mkazike naye. Kwa hiyo siku hizi wanawake mmeruhusiwa kuzika. Du. Amina. Njoo. Amina. Njoo mke wangu, matatizo yametokea jamani. Nuksi gani hela hakuna, misiba juu ya misiba, balaa baladhuli jamani. Kuna msiba. Basi mamangu, basi mamangu, hamna shida mama, sawa basi. Haya nyamazeni basi tusikilizane. Haya nyamazeni tusikilizane. Sasa mama huyu imekuwaje naye nguo umevaa sare? Wewe ulijua kwa kuna msiba? Ilikuwaje?
Sare ya msiba hii.
Ah. Haya basi, safari njema. Sasa mkianza kulia hapa hadi mkifika huko si mtachoka. Machozi yataisha, nyie mtakuja kutengeneza mafuriko, watu wafariki kwa machozi yenu. Kafa kweli? Au ndo kufa kufaana? Bora kama chezo hii. Lakini inawezekana kafa. Sasa hata nikijiliza simjui. Ningekuwa namjua ningelia. Sasa unalia msiba mtu haumjui, unaweza ukalia ukasema umesoma naye, kumbe mtoto mchanga alokufa, ukaingia aibu bure, ukaonekana umefuata kula chakula cha msiba. Ndio maana usiku nilikuwa nasikia mabundi. Nikasema haya mabundi, haya mabundi itakuja kutokea msiba. Kila nikitaka kuvaa shati jeupe moyo unakuwa mzito, nimevaa fulana nyeusi. Ndio. Inawezekana kweli watu tunaisha jamani, tunaisha. Tunaisha, hatuishi, hatuna maisha. Yaani hata nusu saa haijaisha ina maana mshazika.
Kuna kuzika tena baba? Kuna msiba kwani?
Ah, basi tuachane nayo, hena mbie ndugu.
Unajua kaka, mimi wewe ni kama ndugu yangu. Na ukitendewa ubaya wewe
Huwa naumia mimi ndani kwa ndani, yani kiukweli. Sawa. Mimi siwezi nikashuhudia unafanywa vitu vibaya mimi nikiwa naangalia na nitakuwa niko uwema wangu utakuwa uko wapi?
Kwa umekuja kunikopa baba umenoa. Sababu naona unaanzia mbali. Ehe, sema unasemaje?
Ah, sio kama nimekuja kukopa. Shemeji kwanza nimemkuta.
Kenda kuzika. Msiba mkubwa sana, ni mkubwa bigi msiba.
Sasa mwanangu mimi nataka nikubutue. Yaani sio nakubutua mimi nakuchana. Au sio bwana?
Unanichanaje?
Huyo Amina ambaye unamzungumzia wewe kwamba ipo kwenye msiba, mimi nimemkuta anatimbulika.
Wewe umemwona wapi? Umemwona?
Ana miundo.
Wapi umemwona?
Shemeji yuko vizuri.
Umemwona wapi? Wapi? Wapi ulipomwona?
Nimemuona.
Hebu tupeleke.
Twende.
Beseni! Bwege kweli yule. Na sisi tunamwendea tu analia naye kweli kakubali. Hebu twendeni, wako tunatusubiri jamani, tunachelewa. Twende twende.
Mama, huu ndo msiba. Nauliza mama, huu ndo msiba? Yaani umekuja nyumbani kwangu unajiliza, umemfuata mwanao kwamba kuna msiba. Huu ndo msiba.
Usinipokee sasa kwa nini?
Baba wa mbinguni, baba yetu we, baba we, baba wewe. Unamwona huyu mama jinsi alivyokuwa shetani. Huu ni msiba na kuuliza.
Nasema hivi sasa unataka kwenda naye wapi?
Na kwenda naye wapi? Namrudisha nyumbani. Sasa huu ndo msiba huu.
Sasa usinipokee, si mkweo au?
Tena ushukuru kwa sababu mzazi kwa sababu ningekutia mbao huo.
Hivi umekuzidi.
Hebu twende nyumbani.
Hebu wewe unaenda nini na wewe nyamaza wewe. Hatuende kupeleka beseni.
Besa.
Lakini hilo
Nini na wewe nyamaza? Hatuende kupeleka beseni.
Ana nasema hivi, nasema hivi mama nisikize.
Hatuende kupeleka beseni.
Inavyoonekana unapenda sana ngoma. Sasa cha msingi muozeshe mwanao kwa mpiga matarumbeta.
Amozeshe vipi? Nimozeshe vipi?
Ah, muozeshe kwa mpiga matarumbeta.
Nimozeshe vipi?
Vipi
Nimozeshe vipi? Kwa hiyo unamfuata mumeo?
Hebu twende.
Wewe ndio nakwambia kama unaenda mimi sina lazi na wewe.
Sasa nasemaje?
Umemnunua
Lazima hata kwa Mungu haifiki. Laana kum.
Umemnunua.
Shetani ibilisi.
Umemnunua bilisi mwenyewe na ukoo wako, toka huko.
Nini?
Huyo una taibu.
Ibilisi la amali. Laana kumu nyinyi.
Wivu tu mwana nini?
Mama mwanamume gani umekubali?
Na mkifa mtazikwa na matarumbeta yenu. Na hata siku ya msiba yenu tutapiga ngoma.
Nasi kwa naita hivyo usikije ulidharau.
Shikamoo.
Maraba. Nagonga mpaka vidole vitoke sugu. Elangu vipi?
Mamangu, hali yangu sasa hivi sio nzuri kiuchumi. Mamangu, sina hela, naomba univumilie kidogo.
Nikuvumilie? Wewe umelogwa nini? Nikuvumilie miezi 6, huu unaenda wa 7 nikuvumilie. Hii nyumba nilishia na wazazi wako.
Sasa hayo unazungumza wewe ni matusi mama.
Matusi? Matusi unajua wewe, matusi unanitukana wewe ambao mpaka leo miezi 6 hii unaenda wa 7 hutaki kunilipa hela yangu.
Mungu. Mama, nifanyie kidogo stahmala. Naomba unifanyie stahmala kidogo.
He?
Wewe umelogwa nini?
Mamangu, subiri anavuta kheri.
Ha, heri uvutike mwisho wa siku ufe. Eh? Miezi 6, huu wa 7. Hii nyumba ulisaidia kujenga tofali. Sasa nishakuvumilia nimechoka. Twende kanipie langu kwa mjumbe. Twende kwa mjumbe, vyombo vyako vitafuata kwa mjumbe.
Bi mkubwa, mjumbe anahusika na nini?
Anahusika nani? Anahusika na taratibu kwa watu kama nyinyi dhuluma, hamtaki kulipa kodi za wenzenu.
Mama, sijakudhulumu, nimekwambia hali yangu sio nzuri, sina hela mamangu, naomba nivumilie.
Una hela eh? Hauna hela eh? Yaani mimi nisifanye yangu eti wewe naomba twende ukaniahidi kwa mjumbe. Ushanifahamu?
Sasa mama, uko kwa mjumbe.
Nasema hivi naomba twende kwa mjumbe.
Mjumbe amehusika nini tena mabi mkubwa?
Wewe naona unanichanganya. Wewe unichanganya mimi mkubwa nini?
Mjumbe, nisikilize.
Mjumbe nini? Ah, unikusikize nini?
Nisikilize mama.
Nikusikize nini?
Mjumbe anahusika nini?
Eh, twende ukanilipie kwa mjumbe.
Mamangu, mama.
Wewe twende kwa mjumbe. Nikusikize nini? Unilipe nini? Njoo niahidi huku huku, njoo niahidi.
Nishakulipa. Sasa mimi nafikiri mkubwa.
Nimechoka, nimechoka na wewe.
Mimi sina hela sasa hivi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Nimechoka mimi. Habari za leo mjumbe?
Salama, habari za huko?
Salama. Mjumbe, mimi nimekuja.
Ndio.
Shikamoo mjumbe.
Marahaba.
Huyu mpangaji wangu ana mwezi wa 6 au unaenda wa 7.
Ndio.
Kunilipa hela yangu hataki. Na mdai ananifanyia fujo, anataka tugombane. Anataka kunipiga sio unipige mimi wewe pigane, ndio nimekuja tupigane sasa.
Ngoja. Hapa hatukuja kupigana.
Eh.
Hapa tunataka tuafikiane, tuyamalize, bwana, ili mambo yaende. Sasa mkitaka kupigana hapa sio sehemu yake hii. Tafadhali, tatizo liko wapi lakini?
Hivi mjumbe, umeona kabisa mama. Mama, mimi naweza nikampiga kweli, mimi nikanyanyua mkono wangu au nimpige ngumi kofi. Haiwezekani, huyu ni sawa na mzazi wangu, mwambie apunguze ukali wa maneno mjumbe.
Lakini sikiliza, nyinyi mnatakiwa kwamba kama wewe unadaiwa, kwani usimlipe tu pesa yake, eh?
Mjumbe, mimi bwana, mimi binadamu, uchumi wangu sasa hivi umeshuka. Kusi na kaskazi hakueleweki. Sasa mimi sina hela sasa hivi, anatakiwa nivumilie kidogo, nimwambie anivumilie, anielewi.
Mimi namuombea. Namuombea sana. Mpe angalau siku hizi tatu na atoe ahadi mwenyewe. Utoe ahadi lini kwanza utampa pesa yake?
Sasa hiyo ahadi ni deni nyingine. Ili deni ambalo nadaiwa sijamaliza na hilo naniongezea deni nyingine kwa sababu ahadi ni deni mjumbe. Sasa nitalipaje madeni mawili?
Umeona?
Mimi natoa wapi wewe?
Umeona mjumbe? Hana punja kunilipa hela yangu, hana chembe ya kunilipa hela yangu, na wala hana hata yani hata utaratibu wa kunipa hela yangu. Umeona yeye mwenyewe anakanusha mpaka hilo deni. Ina maana hataki hata kuahidi.
Ni kweli, lakini sasa mimi ninachosema kitendo cha kiungwana. Mimi nadhani labda wewe uweke vyovyote itakapokuwa, mpe siku tatu. Siku tatu tu kuanzia leo, kesho, kesho kutwa, ili ikiwezekana akulipe pesa zako, vinginevyo tuone tunafanyaje.
Anivumilie tu mjumbe, anivumilie tu, mimi nitamlipa hela yake.
Mimi nadhani mvumilie dadangu hizo siku tatu tu.
Sasa mimi mjumbe na hasira, maana akirudi nyumbani naweza tukatumbuana tumbuana kule. Naomba abaki hapa mpaka siku atakaonipa hela yangu na vyombo vyake vinafuata. Naomba abaki hapa hapa hapa, abaki kwake.
Yaani abaki hapa kwangu mimi.
Ndio wewe si ndio mjumbe?
Akubaki hapa itakuwa haiwezekani dadangu. Huyu mwanaume aje alale hapa bwana, eh? Mimi siku tatu zote zenye hapana, hiyo itakuwa ngumu.
Wewe si mjumbe au?
Sawa, mimi mjumbe, lakini sina fursa. Sina uwezo wa kuweza kumweka mtu nyumbani kwangu eti akakaa kwa ajili ya tatizo kama hilo. Tatizo kama hilo mimi naomba tu umvumilie hizo siku tatu.
Siku tatu hizo leo, kesho, kesho kutwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ina maana kesho kutwa anapata hela yangu.
Ndio. Sikilize dadangu, lama uwe muungwana, eh? Uwe muungwana kama sisi wengine waungwana. Sasa naomba uwe na mfano huo. Mchukue akae hizo siku tatu, mvumilie. Umemvumilia karibuni miezi 6 mpaka huu mwezi unaingia wa 7, umemvumilia. Hebu mvumilie hizo siku tatu. Vinginevyo mimi mwenyewe nasema hivi, mimi mwenyewe nitakuwa shahidi. Nitahakikisha kwamba kama kuondoka siku tatu hajatoa pesa zako, mimi nifuate. Mimi mwenyewe na wewe tunakwenda polisi, tutachukua polisi, atakuja atatolewa vyombo vyake nje na mimi mwenyewe nikishuhudia. Kwa sababu hicho nani atafurahia na kitendo kama hicho?
Mjumbe, na tatizo na hao wenye nyumba, wala tunyanyasa sana sisi. Mimi mwenyewe kazi zangu nafanya katika nyumba za watu, lakini vile vile nakutana nyanyasika. Sasa huyu mama naye atafuta kuja kunidhalilisha hapa.
Umesikia bwana?
Nimemsikia.
Vinginevyo bwana, mimi sikubaliani na hilo bwana. Maana nyinyi mnachukua mnakaa tu kwenye nyumba za watu, hamfikirii kwamba watu wanataka hizo hizo ndio wanapangia bajeti za kuwapeleka watoto shule. Bwana, hizo hizo ndio watu wanataka wale na mambo yao mengineyo umo kwenye vikoba. Lakini sasa nyinyi mnakuaje kama hivyo, mnakuwa wagumu kulipa pesa za watu vijana?
Nitajitahidi bwana mjumbe. Nitajitahidi.
Siku ngapi?
Siku tatu. Siku tatu tu.
Leo ndio siku ya kwanza.
Ndio.
Siku ya pili, siku ya tatu.
Ndio.
Kesho kutwa.
Ndio.
Sijui umenielewa, usinitumbulie mimi mama.
Inahusu wala haielewi mimi ndugu yangu. Kama wanajitia wamevuruga sasa hatujielewi. Inakuwa sompenda kabisa. Kupenda nani na maana yake. Maana kuliko sisi tumevurugika hatujielewi. Haya gonga.
Sasa humu si ugonge.
Umu nini gonga? Ita. Mwite.
Nasi.
Gonga jikaze, gonga kama unakula, una njaa wewe, hujashiba. Haya gonga.
Sasa humu si ugonge.
Sogea hapo mpishe. Jamani.
Mbona Mtaka kunivunjia milango.
Mchoki maana tunagonga muda wote.
Hata kama tuko msalani tutoke haraka haraka kisa kuna watu wanagonga.
Ndio maana yake usompenda akaja. Nyumba ya msonge ali ingekuwa gorofa ingekuwaje?
Nashangaa. Fulani tu.
Inahusu shida yetu Nasy Maburudani, huyo shoro alikuwa humo ndani bishororo sio na hela kutaka watoto watu kuwaharibu.
Kinywele mnamuita.
Ayo.
Mama mimi hapa dada zangu hawa. Mimi nasi nilikuja akanifukuza, sasa dada ndo kanileta huku. Naomba kama ipo naomba mtoe.
Nishakwambia nasi hayupo, sasa nimbanie ili iweje?
Wewe chumba tunakijua.
We.
Nenda kampate.
Yupo huyu dada anampiga.
We shorwe.
Sasa nimpita nasi mimi bwana wangu.
Nenda kamfuate. We shorwe.
Baba kula tani.
We bishololo wewe ulikuwa una hela utakuchezea watoto wa watu.
Bibi nataka ustaarabu nyumbani kwangu.
We ustaarabu yako sijakuzalia mama
Ustaarabu gani wewe? Ustaarabu gani?
Umalaya wake ukome.
yako. Mimi tena ukomae, tena ukomae.
Ukome wewe mwenyewe, ukome wewe mwenyewe. Ukome wewe mwenyewe, umalaya unaujua wewe.
Kifutu we. Tena ukomae.
Unaujua umalaya wewe. Unaujua wewe.
Muangalie vile kilemba kama mtu wa Darwesh.
Haijalishi.
Haijalishi.
Inajalisha.
Tena usijitoe akili wewe.
Yupo.
Muangalie vile. Hebu subiri.
Yupo.
Kwani wewe sasa unaingia nini wewe?
Nashangaa.
Usokuwa na thamani ka senti ya mbuni, utumike mpaka mtoto wa umwa ambie chefu ndio uwekwe.
Ndio manake.
Una nini wewe?
Nishakwambia hayupo.
Sasa sikia ni kwa hebu mwambie tumezaliwa wapi?
Sisi tumezaliwa stendi.
Hebu mwambie. Tumezaliwa stendi shogangu, tumekulia sokoni.
Miaka unashangaa. Wewe yanakuhusu.
Yana kuhusu haya yako.
Yanakuhusu kisonoko.
Na ndio tunakwambia.
Yanakuhusu.
Kama na bibi subiri.
Haona soma unaandika. Kafungue wewe.
Subiri nipe shoga. Kama unajifanya una shombo, tumezaliwa na samaki baharini. Najijua. Mwangalie lemba kama mtu wa Darweshi.
We.
Toka wewe mwanamke, mwanamume mwanamke shoga.
Wewe una vipi huyu chefu?
Toka huku nje.
Chefu nini inahusu?
Nini aufe kichoka jirushe.
Inahusu. Utajijua wewe kisonoko, utajijua.
Umechumwa, umeagizwa haya bwana.
Kaagize tu.
Bwana kama huyu mke mkubwa au atakuwa mke mdogo.
Mke mdogo.
Ndundu yako hiyo.
Ngoja, wewe umekuja kufuata nini hapa?
Wewe umekuja kufuata nini hapa?
Watakaje kufuata nini?
Sema nitakuzabua bonge la kelbu nyawe. Sema umefuata nini hapa?
Nimekuja kukaa na si unanikataa.
Unasemaje? Unasemaje usikii usi mwanamke wako.
Ananata.
Nini? Usituite oya, utatuzaa, umesikia? Kidaku kama kona ubuyu.
Haya.
Oya, hebu beba, tokeni.
Huyu ndundu yako. Utajua ukaitue wapi. Huyu kwangu haji.
Umezidi kubeba mpaka matunda.
Piga firimbi.
Watu tumezaliwa tumekulia sokoni,
Babu tumezaliwa stendi. Aga, chukua
wewe.
Afu mimi nawaheshimu mjue. Mimi nawaheshimu mjue. Wewe.
Ili nakwambia ili linaingia.
Wewe
unaingia. Utaingia. Wewe ndio umeyataka. Ataingia.
Ataingia.
Akifanya mna shombo, sisi tumezaliwa na samaki.
Ndio maana yake Kwa hujui.
tunawaeleza. Yaani Kione kimejikaza.
utajichekesha. Halo. Limeingia lijaingia.
Limeingia.
Limeingia.
Na wewe
nendeni. Tusikuone.
Wewe baki.
Tusikuone
kuna kuyataka mwana kuyapata.
Unalala nini?
Unataka bwana.
Bwana ndio huyo.
Haya Tena muongeze nani watoto.
rangi za kuku.
Wadogo zangu si tuyamalize.
Tuyamalize nini?
Wapi ya fuji?
Nasi.
Baba.
Ah baba, mbona ndugu yangu tindo naye nao?
Baba, hapo umenirusha steam zote ndugu.
Kivipi yani?
Baba, kuna ndoto nimeiota. Hii ndoto inatisha.
We. Bado twende bado Disemba ya safari basi. Muda unaenda. Unajua tunasubiriwa kicha yangu kule. Chap chap basi ondoke.
Yaani kama
mwanangu hiyo ndoto unipe kwanza ndoto inaendaje endaje?
Nitakuhadisia.
Faster basi sasa.
Sasa umenikata steam.
Tenzetu basi mwanangu.
Nasemaga ndoto nyingine waga zinakuaga kweli.
Ilikuwaje kwaje yani?
Waswahili wanasema Mungu hamtupi mja wake. Nafurahi sana kukuona bwana Virus.
Baba ujambo, ujambo. Kweli niwe mtoto wa juzi sana kuyamkia mimi haki yako. Insa unakuwa hapa tunakuona unakuwa mpaka sasa hivi hapa. Lazima uniamkia mimi. Ah, vipi Nasri?
Fresh vipi za maisha ndugu yangu? Mizunguko ya maisha ikoje?
Unasemaje?
Mizunguko ya maisha ikoje?
Unasemaje?
Nasema hivi, mizunguko ya maisha ipoje?
Ndio maisha.
Maisha ukwenda. Mimi mpaka maisha mpaka show inaisha pale maisha klabu. Mpaka show inaisha nimba mtu wa mwisho. Mimi nipo. Nimetoka maisha, nimeingia Leaders Club. Nimetoka Leaders nimeingia Masai na wanangu pale Mwananyamala area. Wa maisha ulikuwepo na kudanganya na mimi sijakuwepo ile. Insha.
Yaani liko mimi na wewe uliko vitu vili tofauti baba.
Ha?
Sasa nisikilize baba. Mwana mwenzako mimi nina shida. Mama mwenye nyumba wangu ananidai kodi na mimi niko vibaya. Kukuona hapa naona angalau ni afueni uweze kunisaidia tatizo langu. Angalau kama una chochote kitu nibarikie ili nikampoze yule mama pale nyumbani tuelewane, niko vibaya.
Unasemaje?
Nasema hivi, na shida, nahitaji msaada wako.
Ah, shakuelewa, una shida. Gea shida yako, gea shida yako.
Nashukuru Mungu kwa kusikia.
Shida, una shida, una shida.
Sasa shida yangu ndio hiyo, nahitaji kama una hela kidogo.
Shida sana. Ha? Una shida, una shida sana.
Kama una hela, yani pesa. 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 La hela baba.
Una akili wewe. Una akili, yani mimi nikupela yangu nikupeleke kule. Una akili kumbe nilijua shida kubwa. Yaani shida yenyewe unacheza mpira. Wewe ushakuwa nikwambie, wewe ushakuwa sasa hivi. Usicheze mpira, tafuta fani nyingine.
Wewe unanisikia vizuri?
Unasemaje?
Kuna watu ambao wakiongea wewe unawasikia?
Mama yangu sasa hivi tunakukosa. Tunakukosa sasa hivi nakutoboa. Unakutoboa sikio. Usiwe kama boge. Mwanzo boge siku hizi akipita tu kila mtu. Boge yule pale boge atoboa. Usiwe kama boge, amini. Sasa hivi utasikia sisi tunakwambia.
Baba wewe.
Usitoboe sikio.
Wewe uko mbali.
Ha?
Uko mbali.
Unasemaje?
Mimi sikuelewi wala hatuelewani. Kwa hiyo cha msingi ni bwana tu nishukuru Mungu. Angalau nimefurahi tu kukuona. Hatuelewani baba.
Nane.
Isa.
Ha?
Baba nenda baadaye.
Unasemaje?
Baba kwa heri.
Sasa wewe mtu mzima ukubwa wote unakwenda kwenye mpira.
Nimeshindwa mimi baba.
Huwezi kutoka. Ita. Wewe watafutani kwanza una kidogo kwa maana wewe umeona wapi kidogo kidogo inakuwa chablo. Pepe. Maisha tu.
Aha, vipi bwana?
Mheshimiwa, habari yako bwana?
Hey. Ah, kwema kwema.
Kwa hiyo salama. Bwana samahani kidogo ndugu yangu.
Kwema ndugu. Mbona kama unanivuta?
Sikuvuti baba.
Mbona unanivuta?
Nisikilize baba. Hebu punguza munkar. Mimi nilikuwa nakutafuta wewe kwa udi na uvumba.
Siku hizi hakuna utafutanaji wa kizamani bwana. Ushaelewa bwana. Sasa hivi kuna mambo ya WhatsApp, mambo ya Facebook, Instagram, Twitter, Google, YouTube, ushaelewa bwana. Ziko TV flat. Sasa wewe unanitafutaje hivyo? Unanitafutaje hivyo?
Baba we, mimi niko kianolojia.
Analojia ndio iko wapi hiyo?
Hiyo ipo Tumbe.
Tumbe huko maeneo ya Chwake, Tumba Tumbani pale unaingilia darajani, darajani unakuja kutokea Michenzani, Michenzani unakuja huku Forodhani kuja kupiga kitu cha urojo.
Ndiyo baba. Baba umemaliza? Sasa kilichonifanya nikusimamishe hapa, mimi nilikuwa na shida moja, nahitaji msaada wako. Nina imani kabisa wewe ni mwanaume mwenzangu na utanisaidia tatizo langu.
Mimi sihusiki. Na kama mimi ni mwanaume mwenzako, hata babako pia ni mwanaume mwenzako. Kwa nini usiende kuomba msaada kwa babako mzazi?
Bwana wewe mwenzako mimi nimekwama. Mwenye nyumba wangu mimi na imani kabisa wewe ni mama mkwe wako. Ndio yule mama Amina bwana ananidai kodi. Tulifikishana mpaka kwa mjumbe.
Yani swala la kudaiwa kodi ndugu yangu, sina uwezo wote wa kukusaidia katika swala la kodi, ushaelewa bwana. Na kama ni swala la kodi unatakiwa ulipe, kwa sababu mtu anapotengeneza nyumba yake anategemea kwamba apangishe wapangaji, wapangaji wamlipe pesa, pesa yeye afanyie mambo yake, kwa sababu ndio maana hata miziki inaimbwa tunatumia pesa, pesa, pesa. Kwa hiyo ni haki yako ya kimsingi na ya kikatiba, ya kisheria ya nchi ya Afrika na Mashariki ya Tanzania na kati ya ujumla, ulipe pesa za watu unapodaiwa. Ni haki ya kila binadamu kulipa kodi kwenye nyumba anayokaa.
Yaani si kwamba sihitaji kulipa ndugu yangu. Mimi nahitaji kulipa lakini hali yangu sasa hivi imekuwa mbaya na yule mama ni mkali.
Ana ukali gani kama simba? Ana ukali gani kama simba? Ana ukali gani kama simba? Wewe unachotakiwa ni kulipa, usiniambie habari za ukali. Mimi sihusiki. Unatakiwa ulipe tu. Ulipe tu hivyo hivyo.
Si kwamba sitaki kulipa.
Ziko njia za kupita, lakini kama ukijua sio jeshini. Na hapo yani ni sawa sawa umeomba lift kwenye defender.
Kwa una maana gani?
Na maana kwamba mimi sina uwezo wa kukusaidia kitu chochote. Nenda Red Cross au nenda katika sehemu za hifadhi za wakimbizi Wanyarugusu kutoka Burundi kwa Nkurunziza, waombe msaada. Nenda kule, utakaa bure, utalala bure, au ukiona vipi wewe, nenda.
Nenda kapige chata Ikulu.
Sawa baba.
Bosi unataka kukaa bure?
Sio kukaa bure. Mimi nahitaji nimle, lakini sasa hivi siko vizuri ndugu yangu. Mimi na imani kabisa wewe ukiongea naye mtaelewana. Na mimi hali yangu bado haijaa fresh.
Ni sawa basi, kama hali yako haija fresh, kunywa panado utajisikia vizuri. Labda una uchovu uchovu.
Baba nenda. Bwana, tafadhali. Unajua wewe mimi mwana wenzio ujue. Au mpaka niadhirishe mambo yangu vitolewe nje.
Sasa kamuombe baba yako, kama baba yako pia mwanaume mwenzio naye unafaa pia naye kumuomba msaada. Mimi nahusika vipi na wewe?
Ndugu yangu wewe.
Sina undugu mimi na watu kama nyinyi.
Baba wewe. Tayari umekuwa mkali kama simba. Wewe si mtu kabisa wewe.
Nyama kwa hiyo.
Wewe jioni.
Sasa unavyozungumza kwamba mimi sina utu, iangalie sura yako jinsi ilivyokuwa ndogo, upo kama mbuzi wa shughuli. Na ukitaka kuamini kama upo kama mbuzi wa shughuli, angalia kinywele cha nyuma kinavyoning'inia, kipo kama mkia mbuzi, kwamba hauna faida kwa mfugaji wala kwa mpika supu.
Mimi mbuzi sio?
Kuna ukali gani kama simba?
Asante baba, nashukuru kwa matusi yako mapya.
Hata ni leo. Odi! Odi! Hivi ndani kuna mtu kweli humu ndani au? Niitie mume wako. Sitaki maneno mengi. Usinipambe pambe. Tafuna unanipaka poda. Niitie mume wako bwana, sitaki kuingia ndani mimi. Naingia ndani kuna nini? Humu hamna hata mtoto. Nyumba mnafuga mapanya, tukaanza kufuga mapanya tu ndani. Uliomchokoza kaja.
Shikamoo.
Yaani ndio bwege kabisa hili. Ehe, nimekuja hadi yetu vipi?
Kinachoendelea mipango kila kitu iko sawa mbona mamangu. Mimi niko sawa na mke wangu yuko sawa kabisa, wa afya buheri.
Nimekuja nataka mtoto, naona kitumbo kiko faa. Yaani hata mimi ninakula kula sana, yani nina tumbo kubwa. Huyu hana hata dalili.
Sasa kama masuala ya kitambi, mimi mwenyewe mambo ya kitambi mimi mwenyewe sipendi. Kuna dani kwa natumia katikati hapa nimetoa kabisa kitambi. Niko smooth. Yaani niko modo sasa hivi. Mambo yale hayana shida.
Sasa wewe kitambi cha nini akatoa mtoto wa kiume? Nataka kitambi kwa mwanamke. Wewe mtie kitambi huyu.
Sasa mama, ujue vitu vingine viko sawa. Mimi mke wangu nimemchukua, nimempeleka hospitali, tumeenda kumfanyia michakato fulani ya inaitwa X-ray. X-ray ni kipimo ambacho anachukuliwa mtu anaingizwa katika kompyuta, ni kama majokofu yale masanduku ya kuwekea maiti. Kaingizwa mle, kapimwa na madaktari bingwa ambao wanatangazwa kwenye maredio, sijui tiba mbadala, sijui nini. Kila kitu kiko sawa na vitu sasa hivi vinakwenda kwa kutaradadi mama yangu. Muda sio mrefu mbona mambo yatakuwa sawa tu. Monterebee mama, wala usiwe na pressure. Punguza pressure mama yangu. Kila kitu kiko sawa.
Hivyo wewe mwanangu wewe. Wewe mwanangu wewe sio mzima wewe taia. Sasa hivi unamaliza mwaka mzima mwanamke huyu hajui ujauzito, yani hajui ujauzito wala hana mimba hapo alipo. Yaani wewe unategemea nini? Kila siku mnajifungia ndani mnafanya kazi gani kama kila nikija sikuti mtoto na kuta mipanya tu. Yaani mimi naona wewe, ukae na mwanamke unakaa na mamba. Huyu mamba huyu mwanangu kila unapoingiza mayai huyu mamba anakula. Huyu ni mamba, usio mwanamke huyu.
Mama, si unaona hapo mwenyewe nimetoka na nguo za kulalia hizi? Hizi ni nguo za kulalia. Inamaanisha sasa hivi mimi siendi kazini, nakaribia mwaka sasa hivi. Nikipata 30,000 mimi ninachokifanya, nanunua kilo ya mchele, kilo ya unga, kilo ya sukari, naweka ndani. Naenda masokoni nanunua miogo mibichi, natafuna na karanga naweka ndani. Sasa hivi mimi ikifika jioni tu nipo kwenye mastendi. Wapemba wanaozoza pweza, kacholi, ile chachandu yao pilipili ya pweza, umeshaelewa? Ile yote ni kwa ajili ya kufanya maandalizi na kila kitu sasa hivi kiko safi mama yangu. Tatizo nini? Yaani ni vitu ambavyo vinakaa vinaeleweka bi mkubwa. Sasa mama, ujue unakosea. Mambo mengine yanaenda taratibu mama.
Sio taratibu. Sasa unakaa ndani unajificha ndani unafanya nini? Kwa sababu mimi najua unakaa ndani na mke wako unategemea nikija nikute mimba, huyu anatapika, anatapikia hapa. Wewe yani mwanamke hatapiki. Mwanamke hata siku moja hajai kununua udongo barabarani, anashinda kununua udongo madukani. Kweli?
Sasa mimi najua kwamba mama wewe una hamu ya mjukuu kwa sababu ili upate mwenzio mnapanga wenyewe mnavaliana nguo sherehe, lakini sasa vitu vitakuja taratibu. Wewe usiwe na pressure.
Kupanga mpaka lini? Upanga mpaka lini? Yaani wewe mwanangu wewe unasikia raha unavoliwa. Huyu mwanamke anakula tu, unamhudumia anakula tu, kwao wazazi wake wanakula tu. Yaani wewe unamla tu mwanangu. Wewe unaliwa lakini mwenyewe hata hujijui. Oh, naondoka Ondoka, nikirudi nataka mtoto, sitaki maneno mengi. Usiniite mama mpaka atakapata mtoto. Mimi mwenyewe na mtoto wangu vile vile. Wewe naye kama unaamua kuita mama, mtafute mtoto wako akuite mama pumbavu wewe. Si ilikoje ili mwanamke ili? Mwanamke alizai.
Yaani mama kumpigia singi, bora unipige singi mimi mwanao.
La nini sasa? Bwana kupiga teke mimi. Usilete mambo ya kijinga bibi, mimi nakosa bibi, nakosa kuitwa bibi mimi. Alafu wewe hapo ndo unasababisha mambo haya. Kama huwezi kuzaa ondoka, watu wengine waje kuzaa. Kama bibi hata mimi mwenyewe nitazaa, nitamzalia mwanangu.
Sasa unanzaliaje mama? Unaongea mpaka unakufuru, unanzaliaje?
Unaliwa, unaweza ukaliwa kwa mwanangu hivi. Unaliwa wewe, unaliwa.
Sasa mama mimi ukisema naliwa kuna wengine watakutetea.
Ujinga huo, unaliwa wewe. Wewe unaliwa, unakaa unamhudumia mwanamke afu mwanamke ana chochote, unaliwa wewe mwanangu wewe. Si unaliwa.
Unanzaliaje mama? Unaongea mpaka unakufuru, unanzaliaje?
Nikirudi tena nakwambia nataka mtoto.
Unataka mtoto basi nenda kamnunue hata Muhimbili, nenda wale watoto wazazi wao waliokufa kwa operesheni.
Wewe, mtoto mwimbie na sikoseli.
Kanunue mtoto, basi kanunulie hata midoli ile inawekwa kwenye maduka ya Wahindi ya nguo za watoto, lete.
Mwalimu anafanya mdoli.
How much mama? Which is which?
How much? How much is banana? Banana here here.
Here it is very nothing.
Nakwambia wewe nikija wewe nikija wewe mtoto wewe.
It is banana is very, mama wewe ni msomi. It is mama, I love you.
I know I love you.
Mommy.
Na utanyonyesha mwaka huu, na utanyonyesha mwaka huu.
It's very bogus. Hebu ingia ndani na wewe.
Mimi nimechoka bwana. Kila siku mimi tu mundani, kila siku mimi tu.
Mimi mwenyewe pia nataka mtoto. Sio kwamba sitaki mtoto.
Sio akae kutwa na kusema. Uzaa utaizaa dunia. Eh? Kila mtu amepangiwa na Mwenyezi Mungu muda wake wa kuzaa, time yake. Yeye anaanzaje kukuchamba?
Kanichamba, mama kanichamba. Hivi unajua kuchamba? Mama haiwezekani.
Nasema haiwezekani.
Haiwezekani mimi anichambe vile alafu mama yangu yupo.
Yaani yeye atoke mtoto mtoto.
Eti uzai. Sijui nini.
Mtoto nini? Nimuogope na nini? Naogopa mimi sijui nani, sijui nani nani. Siogopi mtu.
Kulikoni?
Nimepata ujumbe wako, nimekuja.
Ndio umekuja kuleta mtoto au
Tuja mtoto mimi ndo mzazi.
Umesema ndio umepata ujumbe wangu, umepata ujumbe wangu kwenye simu, kwenye nini ujumbe wangu uliopata wewe?
Lakini unajua kama Mungu ndo mpangaji.
We! Acha kufuru. Mungu umeona lini kapanga nyumba? Nyumba ya nani aliyopanga Mungu? Wewe unamjua wewe?
Sio unaniuliza swala la kupata mtoto ni swala la Mwenyezi Mungu. Eh? Mama huna imani? Eh?
Sasa sikiza nikwambie sasa, kwa sababu mwanao hazai. Sasa wewe unategemea nini? Mimi mtoto wangu mwenyewe ni huyo huyo mmoja. Kwa hiyo azae tupate tuongezee familia. Sasa huyu anataka kuzaa, tufanyeje?
Mimi na huyo mwanao umejuaje nani ana tatizo?
We. Yaani mtoto wangu hana tatizo. Sasa nikwambie, mtoto wangu hana tatizo lolote kwa sababu alivyokuwa mdogo nilikuwa namvalisha nani? Pampers.
Umempima?
Hajawahi kudondoshana kitovu.
Ulimpima?
Najua sentimita ngapi inapanda. Upo. Sasa wewe ongea na mtoto wako, afu mtoto huyu nina wasiwasi huyu. Yaani mtoto wako huyu ni mjeuri, mbona anadondoka kama kitenesi? Mayai atakaje namna hiyo? Mtu anadondoka namna hiyo.
Swala la uzazi ni swala la mwana, yani pande zao mbili. Pamoja na hayo, mshauri wa watoto tuwasaidie watoto ni jinsi gani waweze kupata mtoto, lakini sio kumfokea fokea, kumtukana tukana. Hiyo sio hekima. Mimi na wewe mkubwa mwenzangu tukae tuyajenge watoto, tujue ni jinsi gani ya kuwasaidia.
Mtoto wangu ana matatizo, mtoto wako ana matatizo. Huyu tena huyu nina wasiwasi huyu. Mwanangu akitia mayai huyu ana asidi tumboni, anapasua huyu. Huyu hapa huyu.
Unajuaje kama ni huyu peke yake ndio mwenye matatizo?
Huyu ana matatizo tena.
Huenda na wewe mwanao pia ana matatizo.
Yaani kama anataka kula bure mwanao, sio hapa. Akale bure jela huko. Hapa yani hapa ni kazi tu.
Ndugu yangu, tunatakiwa mimi na wewe tukae tujue ni jinsi gani ya kuwasaidia watoto. Maneno maneno hayasaidii. Tukiwa kama wakubwa tuwasaidie watoto. Maneno ya nini?
Yaani
Wewe unataka mjukuu na mimi pia nataka mjukuu. Wewe mwanao wa pekee na mimi pia huyu mwanangu wa pekee. Na mimi pia nahitaji mjukuu. Kwa hiyo tukae mimi na wewe tuyajenge.
sasa mimi ndio kukaa mimi au wewe kukaa na mwanao? Kama mna matambiko yenu kwenu kijijini kwenu, kama mna mambo ya uchawi, nendeni kwa baba yenu mkakae mpange muongee kwamba kwa nini huyu hazai. Labda baba yako ulimuuzi huko kwenye kijijini kwenu, nendeni mkaombe msamaha mkatambike ili mwanao azae. Haya, go.
Kugoa tunagoa, lakini kuzaa ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Nimesema ondokeni bwana.
Inawezekana na wewe mwanao pia hana kizazi.
Hana kizazi.
Eh, ndio.
Mpaka akutie mimba wewe mama mtu ndio ujue kama mwanangu anazaa. Kama ni vile ondokeni.
Hana kizazi.
Mwanangu azai, subutu. Mwanangu anazaa na kama hivi nimempa mpaka studio mpaka kama mfikii panda. Panda na stuli.
Eh, twende yaani wewe.
Kwanza alafu wewe yani ningejua mtoto wangu yani bwana angemuoa yule mwenye maboksi. Yule yule mwana lolote yani nyuma ni mtupu yani kama mimi hapa hana kitu. Hebu. Ah! Yani mtu yani mwanangu ananicheza familia tena ya China ambayo haina hata shape. Kwenda kule. Tena msije tena hapa, mkija hapa mnakuja na mtoto. Dada Deki nataka nitafute mwanangu wanawake hawa watatu. Mwanamke mwenye shepu, mwanamke sio na shepu, nataka nitafute mwanamke mwenye miboksi mikubwa niwakomeshe. Siku nyingine mtoka mrudie kuja. Na shanichanganya sipagi tena. Nanitia mnuksi tu bure.